Movie inahusu huu mto wa maajabu sana. Unaambiwa ya kwamba hakuna aliyefanikiwa kuingia ndani ya huu mto alafu akatoka akiwa hai, na hii watu wakawa wanahisi ya kwamba huenda huo mto ulibeba mashetani ya kutisha. Sasa ukweli ni kwamba iko siri nzito ambayo imejificha ndani ya hichi kijiji, na hapa wanakijiji wanaanza kutafuta ukweli wa mambo. Sasa ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa hii simulizi, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bonge Story na mimi naitwa KIPASONJR.
Bonge Story.
Mzigo unaanza hapa. Tunaona kuna wavuvi fulani walikuwa na nyavu yao wakivua samaki. Kwa bahati mbaya wakavua mpaka na mwili wa mtu akiwa tayari ameshakata moto, yani amefariki dunia. Sasa hili tukio sio tukio la kwanza kwa wanakijiji wa maeneo hayo, na wamekuwa wakiamini ya kwamba yuko shetani ambaye alikuwa akichukua watu ambao walikuwa wanaingia ndani ya huo mto na kisha atawakatisha moto na kuchukua kichwa na kiwiliwili kukiacha maeneo yake. Sasa ukweli ni kwamba mtu huyo alikuwa akifanya kwa watu wote ambao walikuwa wanaingia ndani ya huo mto na hata watu ambao walikuwa wakijaribu kuweza kusogea ndani ya maeneo hayo, na staili ni ile ile, kichwa lazima kitajitenga pamoja na kiwiliwili. Na hii ikawa sio mara ya kwanza, ni mara nyingi zaidi, kitu ambacho kilisababisha makaburi kuwa mengi sana maeneo hayo. Yani kila siku watu walikuwa wakishuhudia wenzao wakikata moto ndani ya huo mto, na hapa wakawa wamejenga imani yuko shetani ambaye pengine anafanya hili jambo. Sasa hili jambo likawa limeendelea, lakini siku moja likatokea tena tukio jingine ambalo lilikuwa likimuhusu bidada mmoja wa kuitwa Moon. Sasa huyu bidada wa kuitwa Moon alikuwa amepoteza mpo wake. Moon akafika mpaka maeneo haya. Watu wote ama kijiji kizima kilikuwa kikiamini huenda humo ndani ya huo mto kuna shetani mkubwa, lakini bidada Moon licha ya kwamba aliweza kutokewa na kuweza kumpoteza mtu wake anayempenda, bado alikuwa hataki kabisa kuweza kuamini huenda humo ndani ya huo mto kuna shetani. Chief wa kijiji alikuwa akiitwa Riam, yeye naye pia akawa anamshangaa bidada Moon kwa maana hataki kabisa kuweza kukubaliana wala kuamini taarifa ya kwamba kuna jini ambaye anaweza kufanya matukio hayo maeneo haya ya mtoni. Basi alipofika hapa, huyu mwanadada akakutana tu na sendo ya huyo binti yake, na kwa wakati huu bidada akawa anajipa imani ya kwamba bado yuko hai wala hajafariki dunia. Wanakijiji ambao walikuwa maeneo haya wakiwa wanashuhudia hili tukio, nao pia waliamua tu kukaa kimya, huku wakiwa na imani ya kwamba huenda binti wa huyo bidada aliweza kupotezwa tu na huyo shetani ambaye alikuwa akifanya matukio hayo, lakini bidada anajisemea bado yuko hai. Sasa kuna huyu mwamba jina lake anaitwa Kan. Huyu mchizi ni mpelelezi kutoka kijiji fulani hivi cha jirani. Sifa yake kubwa, mwamba akishika kesi huaga anafanya vizuri, ana uwezo wa kuweza kuutambua ukweli kwa haraka. Sasa ukweli ni kwamba kwa wakati huu mwamba alikuwa na safari, na kwa wakati huu akaamua kuweza kupita kwenye hichi kijiji, lakini ajabu ni kwamba anapofika hapa wanakijiji wa mtaa huu ama wa eneo hili wakaanza kumpigia magoti, ishara ya kwamba kama wanamuomba msaada. Mwamba alipoona hivi akastuka. Mwamba alipofika mitaa hii akakutana na Moon akiwa amezuiwa kwenye huu hapa mlango, kwenye huu mlango wa kuingia kwa huyu mkuu wa hichi kijiji, yani chief. Na kwa wakati huu bidada alikuwa akishinikiza ya kwamba anaomba binti yake aweze kutafutwa. Bidada alikuwa anafosi sana ili kusudi aweze kuingia humu ndani na kuweza kuyafikisha malalamiko yake. Hawa walinzi kwa hasira sana wakawa wanamzuia huyu bidada kuingia humu ndani. Mwamba akafika hapa na kisha akawatuliza hawa walinzi, na ukweli ni kwamba huyu mchizi alikuwa akiheshimika sana. Basi akaanza kumuuliza bidada ana shida gani. Bidada Moon akaanza kumuelezea juu ya tatizo ambavyo limeweza kutokea, na mwamba mara baada ya kuweza kusikia hivi akaanza na yeye kuweza kufanya upelelezi wake, na akaanza juu ya hiyo kazi ya kutaka kuweza kumsaidia mwanadada Moon. Basi mwamba kwa kuanza kazi akaenda moja kwa moja kwa baba wa yule binti ambaye ameweza kupotea, ambaye alikuwa anaitwa Naga. Alipofika hapa akaanza kumhoji maswali. Sasa huyu mwamba jina lake anaitwa Pia, na kwa wakati huu akawa anamuelezea mwamba Ken ya kwamba binti yake kwa sasa alikopo katika hali tu ya bale, na yeye mwamba anaamini ya kwamba huenda binti yake aliweza kutoroshwa na mwanaume na ndo maana haonekani. Na mwamba akaweka wazi ya kwamba kama ingetokea tukio hilo limeweza kufanywa na shetani wa huo mto, basi wangekiona kichwa pamoja na kiwiliwili siku kadhaa baada ya tukio. Sasa pia ni kaka wa Moon, lakini hapa kinachoonekana ni kwamba Moon alikopo Akiwa na wasiwasi zaidi ya kumpoteza yule mpwa wake kuliko hata mwamba mwenyewe pia ambaye ni baba wa huyu mtoto. Basi mwamba akaamua kuachana na maswali yake, na kwa wakati huu akaomba moja kwa moja kuingia mpaka kwenye chumba cha yule bidada wa kuitwa Naga ambaye amepotea. Alipofika hapa, mwamba Kain akagundua kwamba kuna kitu cha udongo ambacho kiliweza kuvunjika maeneo haya, lakini mwanadada Moon anadai ya kwamba huyu bidada alikuwa hapendi kabisa vitu vya udongo. Swali likawa linasalia, hivi vitu vimekuja huku kwa nini na kwa sababu gani vipo hapa? Mwamba akaamua kupotezea hilo tukio, lakini kwa wakati huu akaamua kumuuliza swali bidada Moon na kumwambia kwamba kama lipo tukio lolote ambalo liliweza kutokea kabla ya huyo bidada kuweza kupotea, basi amwambie. Moon anadai ya kwamba siku kadhaa kabla ya huyo bidada kupotea, kuna mwizi mmoja aliweza kuingia humo ndani na bidada Naga akafanikiwa kuweza kumuona na kumshtukia, na kwa wakati huu alipambana naye na kisha huyo mwizi akakimbia. Na ukweli ni kwamba yeye ndio ambaye aliweza kusababisha kuvunja kile kitu cha udongo pale maeneo yale, lakini kwa bidada hakudhuriwa kabisa, alibaki kuwa salama. Basi kwa kuwa hakuna kitu ambacho kiliweza kuharibika, japo yule mwizi ndio ambaye aliumia, hawakutaka kabisa kuweza kuendeleza hiyo kesi ama kusema na kutoa taarifa yoyote kuhusiana na mwizi. Kain akaamua kwenda moja kwa moja mpaka sehemu ambapo bidada aliweza kuipata ile sendo, na ilikuwa ni maeneo ya huo mto. Alipofika hapa, mwamba Kain akaishika ile sendo na kuanza kuichunguza kwa makini sana, na hapa mwamba akagundua ya kwamba kulikuwa kuna mbegu ambayo ilikuwa imenasa kwenye hiyo sendo. Mwamba alipoona hivi akaamua kuuliza na kuulizia sehemu ambapo anapatikana mganga wa hichi kijiji. Mwamba akapatiwa location na moja kwa moja huyu mchizi akaamua kusogea mpaka kuelekea huko. Basi walipofika huko, mganga akauliziwa juu ya hii mbegu. Mganga akawa anadai ya kwamba hii mbegu ni kutoka katika mmea mmoja ambao ulikuwa ukiwa na sumu sana, na kwa wakati huu mganga akadai ya kwamba kama anaamini tofauti na kile ambacho wanakijiji wanaamini juu ya kuweza kupotea kwa yule mtu katika ule mto wa shetani, basi atakuwa amejidanganya. Na ukweli ni kwamba wanakijiji wote walikopo wakiamini na kuelewa ya kwamba kila kitu ambacho kinatokea kuhusu watu kukata moto basi kimetokana na yule shetani wa maji kule mtoni. Na huyu mganga akawapa moyo na kuambia ya kwamba muda si mrefu watapata nafasi ya kuweza kuona huo mwili wa binti yao. Kai yeye akawa ametoka maeneo hayo, na wakati anatembea akahisi ya kwamba kuna mtu huenda anamfuata nyuma. Alipogeuka akagundua ya kwamba ni huyu binti Moon. Moon kwa kujishtukia akasema ya kwamba bado tu ana wasiwasi kwa kile ambacho kimemtokea binti yake, na ndio maana muda wote amekuwa akimfuata tu huyu mshikaji ili kuweza kujua amefikia wapi juu ya jambo lake. Sasa ukweli ni kwamba huyu binti aliyepotea wa kuitwa Naga aliweza kuachwa toka akiwa mtoto na mama yake, lakini huyu mwamba wa kuitwa pia hakutaka kabisa kuweza kukubaliana na hichi kitu ya kwamba huyu Naga ni binti yake. Na mwamba wasiwasi wake mkubwa ni kwamba huenda mke wake alitoka nje ya ndoa na kuweza kuupata huyu mtoto. Tangu siku hiyo mwamba akawa ameweka tu kisasi, ndio maana hata kupotea kwa bidada Naga bado kukawa hakumshtui yule mchizi kule ambaye ni baba yake, na mwamba akawa anahisi ya kwamba huenda atakuwa tu ameenda zake tu kwa mwanaume. Sasa upande wa Moon, yeye alikuwepo hana mtoto na uwezo wa kupata mtoto kwake ulikuwa ni mgumu sana. Sasa ukweli ni kwamba huyu bidada Moon akaanza kumjali huyu dogo Naga, na kwa wakati huu hali ambayo ikapelekea hata mume wake na bidada Moon akaanza kuchukia, na hapa akawa anampa shiti nzito ya kwamba bidada ameshindwa kabisa kuweza kumletea mtoto na badala yake anaanza kupenda watoto wasio wa kwake. Alipoona hivi, Moon akaona bora atoroke na bidada Naga, na kisha akamchukua na kumpeleka mbali kuishi naye. Na baada ya muda kuweza kupita sasa, wakaamua kurejea katika kile kile kijiji. Moon yeye akamfuata tena mwanaume wake, akawa anamuomba msamaha mume wake amsamehe kwa kuwa aliweza kupotea kwa muda fulani. Sasa ukweli ni kwamba mwanadada Moon alipoamua kuweza kurejea nyumbani, binti yake aliweza kupotea. Yani hapa bado anachanganyikiwa eti. Bidada Moon akawa anahisi ya kwamba huenda Naga alikuwa na hofu sana na huenda alikuwa akimhofia huyu mume wake na Moon, hivyo huenda atakuwa ametoroka na kwenda sehemu nyingine, ndio maana hataki kabisa kuweza kukubaliana na taarifa ya kwamba kuna mto wa shetani. Mwamba Kain aliposikia hivi akagundua kwamba huyu bidada anapenda sana kuweza kutambua ukweli wa nini ambacho kiweza kumkuta binti yake Naga, na hapa akampa nafasi ya kuweza kutembea naye ili kuweza kumsaidia katika masuala ya kufanya uchunguzi. Mchana ukapita na usiku ukaingia. Sasa Tamaduni za hapa ndani zimekuwa ni tofauti sana. Unaambiwa kwamba ukiwa umelala lazima mlangoni kuwe walau hata kuna kaubani, kuna kaelizi kama security hivi, na kisha wakawa wanaweka na mabaki ya mifupa ya samaki kwenye milango yao. Ukishafika usiku kulikuwa hakuruhusiwi mwanadamu yeyote kuweza kutoka nje. Hizo ni sheria. Kain akaamua kukubaliana na hizo sheria za huo mtaa, na kwa wakati huo mwamba akawa amejikita zaidi katika ule uchunguzi wake. Akawa anaangalia vikombe ambavyo vilikuwa vimevunjika kwa wakati ule. Mwamba uchunguzi wake ukawa unaendelea hapa, lakini akashikwa na usingizi. Lakini akiwa ameshikwa na usingizi, mwamba akaota ndoto, na hapa anaonekana mwamba yuko msituni, na kwa wakati huo anaelekea moja kwa moja mpaka mtoni. Akiwa huku akamwona yule bidada Naga akiwa amesimama na akiwa amevaa zile sendo zake, na hapa kuna mkono ukawa unatoka kwenye mto na kisha ukamvuta ule mkono na kumuingiza kwenye maji, na kisha ukaanza kumpeleka umbali mrefu bidada. Kain akaanza kimbilia na kuanza kutaka kuweza kumwokoa huyo bidada, lakini mwamba alipofuatilia zaidi akajikuta ameshika tu kichwa, kiwiliwili kikiwa hakipo kabisa. Sasa ukweli ni kwamba mwamba akahisi ya kwamba kile kichwa alikichukua na kisha akakirejesha nyumbani. Mwamba akastuka, na wakati anastuka akahisi ya kwamba huenda kile kichwa alirudi nacho kweli home, na kwa wakati huo akaanza kupata wenge, huku mvua ikiwa inanyesha, radi ni nyingi vibaya mno. Mwamba kwa kuwa tabia yake ilikuwa hataki kuweza kuvichukulia vitu poa, alichokiota akaanza pia kukidadisi. Siku inayofuata asubuhi, mwamba akaamua kumchukua bidada Moon akamtembeza kwenye kijiji, na hapa akaanza kuwauliza wanakijiji mmoja baada ya mwingine. Mwanakijiji wa kwanza akadai ya kwamba siku ya kwanza ambayo mwanadada Naga alikuwa hapa, alikuwa ana ugomvi ama bifu na binti mdogo wa kuitwa Tuyet kabla ya huyo bidada kuweza kupotea. Basi kaenda moja kwa moja mpaka kwa yule mtu ambaye alitajiwa kuitwa Tuyet. Alipomweka kwa ajili ya majadiliano, huyu Tuyet akadai ya kwamba yalikuwa ni mabishano tu ya kawaida, kwa kuwa bidada alimletea nguo ambayo yeye hakuipenda. Basi Tuyet anadai ya kwamba aliikataa ile nguo. Kumbuka ya kwamba huyu bidada hakutaka kabisa kuweza kupata hasara, hivyo basi akaenda kwa mpenzi wake na Tuyet aliyekuwa akiitwa Thanki. Basi hapa mwamba akahamishia upelelezi kwa huyo mchizi wa kuitwa Thanki. Sasa hapa akawa anauliza huyu jamaa ni nani? Sasa ukweli ni kwamba huyu mshikaji kweli ni mfinyanzi na amekuwa akifanya kazi fulani hivi ya kuweza kutengeneza vito vya udongo, na atakapotengeneza kazi yake basi ataichapa logo ambayo ilikopo ikimtambulisha kama yeye ndio ambaye ameweza kufanya hiyo kazi. Mwamba akaamua kunyanyuka moja kwa moja na kuelekea kule ambapo mwamba Thank yupo. Walipofika huku magetoni kwa mshikaji kulikuwa kumetulia vibaya mno na palikuwa panatisha sana, hali ambayo ikamfanya mpaka huyo Moon kuanza kuingiwa na hofu. Mwamba alipoona hivi na alipoona ni hofu ya huyu mwanadada Moon, akamwambia kwamba anapaswa kuweza kumsubiria nje, na yeye akaingia ndani. Alipokuwa hapa, ajabu ni kwamba mwamba akaanza kuhisi vitu vya ajabu vinamnyemelea, na wakati huo akaona kwamba kama kuna shetani ambaye alikuwa akimtesa yule mwanadada ambaye wao wanamtafuta. Mwamba akaamua kutoka kwa haraka na kichwa chake kikawa kinavurugwa sana, lakini anapotoka nje ghafla akakutana na mwamba Thank, na hapa akamnyoshea upanga akimwambia kwamba anamuomba aingie kwenye mahojiano naye. Huu mchizi licha ya yote lakini ni mzuri sana kwenye mapambano ya upanga, na hata kupitia ile watu wengi wamekuwa wakimuogopa sana. Thank akiwa hapa kwenye mahojiano akakiri ya kwamba kuna kipindi aliweza kumpenda sana yule mwanadada wa kuitwa Nag, hali ambayo ilisababisha mpaka kutaka kuweza kumuoa yule bidada, lakini watu hawakukubali wala hawakutaka kabisa kuweza kuibariki hiyo ndoa yao. Na hapa mwamba Kain akawagundua wazi ya kwamba huenda kuna tatizo kubwa sana hapa katikati, na hapa akawa anawaza labda hichi kinachotokea kina uhusiano mkubwa sana na hichi ambacho kimemtokea yule mwanadada Nak, hasa kwenye serikali. Sasa yule Tuyang, kama unakumbuka, huyu ni mtoto wa mkuu wa kijiji, na kwa wakati huu mwamba akaconnect dot, akasogea moja kwa moja mpaka kwenye uongozi wa hicho kijiji, na kwa wakati huu akaanza kuwahoji dhidi ya kile ambacho kimeweza kutokea kwa Nak. Mamake na Tuyet akadai ya kwamba hata kama walikopo wakiweza kumchukia yule mwamba Thank, lakini hawasingeweza kabisa kuweza kummaliza yule bidada Nagi. Sasa bidada Tuyet akaingilia, na kwa wakati huu akadai kwamba yule mwamba Thank ni Muongo, hakutaka kuweza kumuoa yule bidada eti kwa sababu alimpenda. Na yote haya yanatokea mara baada ya kuweza kugundua yule mwanadada alikuwa na ujauzito wake. Taarifa zikawa za kuchanganya sana, watu wakawa wanahisi ya kwamba huenda Thank alikuwepo ameweza kummaliza bidada Nagi, huenda mara baada ya kuweza kugundua ya kwamba ana ujauzito wake, na yote ni kwa sababu huenda Thank alikuwepo akideti na yule bidada ambaye ni mtoto wa mkuu wa kijiji wa kuitwa Tuyet, na yote ni kwa sababu mahusiano yao wawili hawa yaliweza kupigwa marufuku. Na wazo la pili kwa huyu mchizi akawa anawaza huenda hii familia ikawa imefanya makusudi ili kuweza kumpoteza huyu mwanadada na kumpa fursa mtoto wao kubaki na yule mchizi wa kuitwa Thank. Mwamba haya yote alikuwa akiyawaza tu. Mwamba hapa akaanza kurudi tena nyuma juu ya ile taarifa ya yule mwizi ambaye aliweza kumvamia yule mwanadada Nag. Hapa swali likawa ni moja, huyo mwizi alikuwa na malengo gani mpaka kutaka kuweza kuingia kwenye chumba cha yule bidada kuitwa Nag? Na hapa mwamba akawaza huenda yule mwamba Thank aliweza kumtuma mwizi na kumwambia kwamba akachukue vile vitu vya thamani ambavyo mwamba aliweza kumkabidhi yule bidada wa kuitwa Nag ili tu visije vikakutwa kama sehemu ya ushahidi na watu wakaconnect dot na kugundua kwamba yeye ndio ambaye ameweza kufanya hilo tukio, kwa sababu vile vyombo vimekuwa na logo yake. Hapa mwamba anawaza tu hapa. Sasa wakati wa mafuatilio wale watu wakagundua kwamba siku ile mwizi alipokuwa anaingia alifanikiwa kuweza kumjeruhi yule mwizi kwenye mkono, na hapa wakaamua kucheza mchezo mmoja ambao ulikuwa ni kumtafuta yule mwizi ambaye aliweza kufanya lile tukio, na hapa watakuwa wanaangalia alama kwenye mkono tu ya huyo mwizi. Mwamba akafikiria anawezaje kuweza kufanya hilo kitu, basi akaandaa challenge, na hii challenge ilikuwa ni ya kushindania bangili ambazo zilikuwa zina thamani na zina madini vibaya mno. Basi hili shindano likawa ni shindano la kuweza kurusha mishale, na kama utafanikiwa utashinda, basi unaweza ukapata hiyo zawadi ambayo waliiweka. Sasa ukweli ni kwamba mwamba alifanya hivi kwa sababu alifahamu nature ya wezi. Wezi wengi huwa wanatamaa sana, na kwa kupitia hili huyo mwizi lazima ataingia katika hayo mashindano. Sasa na wakati mwizi ataingia kwenye hilo shindano na kushiriki kwenye hilo shindano, hapo ndipo jamaa atatazama mkono, na kwa wakati huu atagundua ni nani na kisha atamkamata. Basi bwana, wanakijiji kama kawaida wakakusanyika sehemu moja, na challenge ni ile ile kama wazo la mshikaji lilivyokuwa likisema. Vijana wakawa wametokea wengi sana katika maeneo haya, na ukweli ni kwamba mmoja kati yao kweli bwana akaenda kuchukua ile mishale, na mmoja kweli mwamba alikuwepo na alama katika mkono wake. Huyu jamaa jina lake halisi anaitwa Tong. Huyu jamaa alifukuzwa na mkuu wa kijiji na akapelekwa kando sana, na hii ni mara baada ya huyu mwamba kuweza kugundulika ni mwizi wa hatari sana. Bila kupoteza muda wakamchukua chambo wao na kisha wakamteka maeneo haya na kisha wakamleta hapa kwa ajili ya kuweza kumhoji huyu mchizi. Mwamba akapigwa kweli na kisha akakiri ya wazi ya kwamba yeye ndiyo ambaye aliweza kuingia kwenye kile chumba cha yule bidada Nag. Mwamba akaulizwa swali jingine kwamba ni nani aliyemtuma kuweza kufanya hilo tukio. Mwamba akawa anaapa na kuapia ya kwamba yeye alienda tu kuiba na wala hakutumwa na mtu yoyote. Lakini akiwa anaendelea kuhojiwa, huyu mwizi Tong akatoa taarifa nyingine ambayo kwa wakati huu ilianza kuwashtua watu wote hapa. Huyu mwamba alisema ya kwamba ule usiku alipokuwa akikimbia kutoka nyumbani kwa Naga aliona jambo la kushangaza. Alimuona yule mke wa mkuu wa kijiji wa kuitwa Vinhang akiwa kwa siri pamoja na baba yake na Naga. Na hapa ndipo ambapo tunagundua kwamba baba yake na Naga pamoja na yule mke wa mkuu wa kijiji walikuwa na mahusiano ya kisiri sana ya kimapenzi, tena kwa miaka mingi. Na usiku huo Naga alimkamata baba yake akiwa anamsaliti mama yake. Baada ya huo ukweli ambao ulikuwa umejificha, mashaka yakaanza kuhamia kwa Vihang ambaye ni mke wa mkuu wa kijiji. Ken baada ya kusikia hivi akahisi ya kwamba huenda mke wa mkuu wa kijiji ndio ambaye ameweza kusababisha na kuweza kufanya mambo yote haya kuweza kutokea. Basi mwamba akaamua kwenda kumfuata yule mke wa mkuu wa kijiji wa kuitwa Vihang. Vihang alikataa kabisa kuweza kuhusika na hayo mauaji na badala yake akaanza kujitetea. Vihang akasema ya kwamba usiku ule alimuonya sana bidada Naga kuna kwamba angeweza kabisa kumuangamiza kama asingeachana na mwamba Thank ambaye ni mchumba wa binti yake. Kan pamoja na Moon wakaendelea sana kuweza kuchunguza na kuhoji mashahidi wengine, na hapa ndipo watu hawa wakapata ushahidi mwingine tena, kwani yupo mtu ambaye alimuona bidada Naga akiwa pamoja na yule mtoto wa mkuu wa kijiji wa kuitwa Tuyet, tena wakiwa katikati ya ule msitu. Bila kupoteza muda, Kang akamkabili tena Tuyet na kuanza kumshinikiza amwambie ukweli, kwani ushahidi wote anao.
Akiwa amebanwa kwa hoja huyu bidada na hakuwa na hata pa kukimbilia, hatimaye bidada Tuyet akaamua kukiri ukweli wote, na hapa akaeleza ya kwamba kuwa yeye ndio ambaye aliweza kukutana na yule binada Naga akiwa msituni, na kisha wakaanza kugombana vikali sana. Tuyet akagundua ya kwamba bidada Naga alikuwa na ujauzito, na ni ujauzito ambaye aliweza kuupata dhidi ya yule mchumba wake Tak. Wivu ukamfanya kabisa huyu bidada kuweza kupoteza uwezo wake wa kufikiria. Basi wakaanza kusukumana, na wakati wanasukumana yule bidada Naga alianguka vibaya na kuangukia kichwa, na kile kichwa chake kikagonga kwenye jiwe kubwa la mto tena kwa nguvu. Tuyet yeye anadai ya kwamba alipomuona Naga ametulia bila hata kusogea, akahisi ya kwamba huenda huyo bidada tayari amekufa. Kwa hofu na mshtuko mkubwa, bidada akaamua kukimbia eneo lile na kuacha mwili wa Naga ukiwa hapo hapo, na huyo Tuyet akaapa ya kwamba hakuwahi kabisa kujaribu hata kutaka kuusogelea ule mwili. Sasa hapa kesi ikaonekana kana kwamba imefika mwisho. Kiang akaamua kuwasiliana moja kwa moja na polisi wa mjini, na muda mfupi baadaye Tuyet akakamatwa kwa tuhuma kubwa za mauaji na kusababisha kifo cha mwenzake ambaye alikuwa akiitwa Naga. Mon alilia sana kwa uchungu mkubwa alipokabiliana na huo ukweli ambao aliweza kuambiwa wakati huo, lakini kwa sasa bado jambo moja lilikuwa likimsumbua sana Kiang. Kama ukweli Tuyet aliweza kumwacha pale Naga msituni, basi hapa akawa anajiuliza swali, mwili wa yule bidada ulienda wapi? Ni nani aliyeuchukua? Na kama Tuyet aliweza kukimbia na kuacha kila kitu pale, basi kila kitu kilipaswa kuweza kukutwa pale pale msituni. Ingawa mshukiwa mkuu wa hii kesi akawa tayari ameshakamatwa, lakini siri bado ikaendelea kuwa kubwa ambayo haikuwa imepata majibu, hasa kwa hoja na maswali ambayo bidada Moon alikuwa akijiuliza. Usiku huo huo, baada ya kukamatwa kwa yule binti Tuyet, Kian akaamua kujaribu kutaka kuweza kupumzika, na kwa wakati huu alikuwa akipata chakula chake cha jioni yeye peke yake kwenye chumba chake ambacho Mwamba aliweza kukaribishwa kwenye chumba cha wageni. Na kwa wakati huu Mwamba akajua ya kwamba huenda kazi yake ikawa imeisha, lakini ghafla mazingira ya hapo yakaanza kubadilika. Kian akahisi ya kwamba kuna uwepo wa mtu akiwa anaingia humu ndani ya chumba chake. Alipogeuka nyuma, moyo wake Mwamba ukawa umesimama kwa hofu. Mbele yake alisimama yule pepo asiyekuwa na kichwa, na kwa kutisha zaidi kiumbe huyo akawa ameshikilia kichwa cha yule Nanga huku akikila kwa tamaa mbele yake na mbele ya macho yake. Sasa hii haikuwa ndoto. Kiang alipiga kelele kwa hofu wakati pepo huyo alipokuwa akitaka kumrukia. Kwa bahati nzuri, askari mwenzake aliyekuwa karibu alisikia kelele hizo, kisha akavunja mlango na kuingia ndani. Lakini ajabu ni kwamba walipoingia tu yule pepo akapotea tena bila kuacha hata alama. Tukio hilo likamfanya huyo Mwamba Kani amini ya kwamba kweli kuna nguvu za kishetani nyuma ya yote ambayo alikuwa akitokea, na hii haikuwa hadithi tu za kusimuliwa wala za kutunga. Mara moja Mwamba akaamuru wenzake wachunguze juu ya historia ya yule pepo na hasa wapate kufahamu ya kwamba huyo pepo ni nani. Walipofungua kumbukumbu za zamani za hicho kijiji, wakagundua ukweli wa kutisha. Miaka 30 iliyopita familia 10 ilituhumiwa kwa usaliti tena dhidi ya kijiji. Bila kesi yoyote waliwachukua na kijiji hao na kisha wakawapeleka mpaka kando kando ya mto, na kisha mmoja baada ya mwingine wakamtenganisha. Yani Ndonga wakalieka peke yake pamoja na viwiliwili vyote vikakaa peke yake. Na hapa watu hawa wakaamini ya kwamba zile roho za wale watu wote ambao walifanyiwa hicho kitendo ziliamua kuweza kuungana na kuwa kiumbe kimoja cha shetani, yani pepo asiyekuwa na kichwa. Tangu siku hiyo mto huo ukaonekana kuwa ni sehemu iliyolaaniwa. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba licha ya kwamba simulizi ya huyo pepo ilikuwa ni ya miaka 30, lakini idadi ya watu kuweza kukatishwa moto na matukio ya kutisha yameanza tu ndani ya miaka 5 mpaka 10 ya hivi karibuni. Na watu wakawa wanajiuliza kwa nini hiyo miaka 20 yote ilikuwa imepita kimya, na kwa nini ije sasa hivi? Na kwa sasa kwa nini huyo jini aje tena eti kumlenga huyo Mwamba Kian? Wakati huo huo hofu ikatanda. Mwamba Kian akajikuta akiwa katika vita kali ya kimawazo na huu ulimwengu wa mizimu. Upande mmoja wa akili yake ulikataa kabisa kuamini uwepo wa mapepo na pepo, lakini upande mwingine wa macho yake mwenyewe yalimuona yule pepo tena zaidi ya mara moja. Wakati huo huo hofu kubwa ilitanda nyumbani kwa mkuu wa kijiji. Vian, mke wa mkuu wa kijiji, alikuwa katika hali ya kukata tamaa, na kwa wakati huu akawa anamsihi sana mume wake amsaidie, lakini Liam alikataa kabisa kabisa kuendelea kujihusisha na jambo hilo, na ndipo huyu mtumishi wa Vian alipofika na habari za kushtua, na hapa akawa anampa ukweli juu ya mtu ambaye alilipwa kwa ajili ya kuweza kumwangamiza yule binti Naga, na ukweli ni kwamba mtu huyo hakuwahi kabisa kumwangamiza. Sasa ukweli wote ukaanza kufichuka. Sasa kumbe huyo mke wa huyo mfalme ndiye alikuwa akitengeneza ama alikuwa mastermind wa haya yote ambayo yameweza kutokea toka mwanzo. Sasa tukirudi nyuma kidogo kwenye lile tukio, Tuyet alipigana na Naga kule msituni, na kwa wakati huu akamfanya anguke na kupoteza fahamu. Tuyet alikimbia kwa hofu kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya mtumishi wa Vihang aliweza kushuhudia hilo tukio na moja kwa moja akaenda kuripoti huko badala ya kutaka kuweza kumsaidia. Vihang alipoona hivi, aliona kama hii ndio nafasi ya kumfanya Naga atoweke kabisa milele, na hii ni kutaka kuweza kulinda heshima ya binti yake. Vihang akaamua kumpa mtumishi wake pesa ili kumtafuta mtu ambaye atafanya hiyo kazi ya kuweza kummalizia kabisa, na huyo mtu hakuwa mtu mwingine bali alikuwa ni yule mwamba Tong, yule mwizi ambaye alikamatwa hapo awali. Sasa Tom yeye alikuwa ni mtu mjanja sana na mwenye tamaa. Alipomkuta Naga ajitambui, alipata wazo baya zaidi. Badala ya kutaka kuweza kumwangamiza kama alivyoagizwa, yeye mwamba akaamua kumficha Naga mahali pasiri sana, tena akiwa hai, na mpango wake ukawa unataka kuweza kuendelea kwa ajili ya kuwatia watu hofu, na kisha anapata pesa, na kisha anafanya hivyo mara kwa mara. Sasa mara nyingine tena ushahidi ukamrudisha Tong. Kiang na Mong wakaamua kumfuatilia kwa siri sana ili kutaka kuweza kugundua ukweli wote uliojificha nyuma ya fumbo hilo la kutisha. Tong yeye alikuwa akiendelea kumpiga mikwala yule mke wa mkuu wa kijiji, na hapa akawa anamtisha kama hatompa pesa basi angemleta Naga ambaye alikuwa bado yupo hai mbele ya wanakijiji, na kisha atafichua ukweli na aibu yote kwa kila mtu. Sasa maongezi hayo yalikuwa yakifanyika msituni kati ya Vihang, mtumishi wake, na mchizi Tong. Hali hapa ikawa inazidi kuwa ya wasiwasi mkubwa. Tong aligundua kwamba mtumishi wa Vihang alikuwa na mpango wa kutaka kuweza kumsaliti, hivyo bila kusita akaamua kumshambulia na kisha akammaliza hapo hapo. Akiwa amebanwa na wala hana njia ya kutokea, Vihang akaanza kumwomba Tong kwa unyenyekevu kabisa amkabidhi tu Naga ili yeye aweze kummaliza yeye mwenyewe. Na kutaka kuweza kulifanikisha hilo, bidada Vihang akamwahidi Tong ya kwamba atampa utajiri wake ama pesa zake zote zilizobaki. Tong alikubali na bila kupoteza muda wakaelekea mahali ambapo Naga alikuwa amefichwa. Sasa wakiwa huku, Kiang pamoja na Mong naye pia walikuwa wakiwafuatilia na kutazama huo mchezo wote, yani kila sehemu watakapokwenda na wao wanakwenda, kwa kuwa na wao pia waliamua kuweza kuwafuatilia ili tu kuweza kutambua ama kujua ukweli dhidi yao. Wakati Vian akiwa ameshikilia beto na kwa wakati huu akiwa amejiandaa kwa ajili ya kuweza kummaliza Naga, ghafla Kian na Mong wakatokea msituni kama radi. Mapigano makali yakaanza kuzuka mara moja. Wakati huo Kian yeye akaanza kupambana uso kwa uso na mchizi Tong. Tong akiwa mkatili na mwenye uzoefu wa mapambano ya kihalifu alirudi nyuma hatua chache na kisha akamlukia mwamba Kiang kwa hasira, wakigongana kwa nguvu tena katikati ya huo msitu wenye giza. Kila mmoja alijaribu kutaka kuweza kumshinda mwenzake kwa mbinu za haraka na za hatari. Upande mwingine, bidada Moon hakupoteza kabisa muda, alimkimbilia Naga na kisha akamvuta mbali sekunde chache tu kabla Viang hajamkaribia na kuanza kumpiga lile beto. Viang akiwa amepagawa vibaya mno na hofu na hasira, huku akitaka kuweza kummaliza huyo bidada Naga, lakini Moon alifanikiwa kuweza kumzuia na muda huo huo akafanikiwa kuweza kumlinda Naga tena kwa nguvu zake zote. Sasa hapa msitu ukageuka kuwa uwanja wa vita, sauti za hapa zikawa za mapigano, kelele za maumivu zikichanganyika na upepo mkali wa huo usiku. Kian akiwa amebanwa na Tong alijua huu huenda ungekuwa ndio wakati wake wa kuweza kummaliza huyo mchizi na ukawa ndio mwisho wa hiyo kesi. Kian pamoja na Tong, mapambano yakawa ni makali sana. Mwamba alipambana mpaka akafanikiwa kujeruhiwa maeneo haya, akiwa chakal naye pia akajitahidi na kumjeruhi mchizi Tong. Huku napo kwa wakati huo wakafanikiwa kuweza kumdhibiti kabisa huyo bidada Vihang. Huku napo mwamba Tong alikuwa tayari ameshataitishwa na huyu mchizi Kiang, lakini Kiang hali yake ilikuwa ni mbaya zaidi kutokana na yale majeruhi, naye pia akawa yuko chini hoi taabani. Basi watu hawa wakafanikiwa kuweza kuwashinda. Siku inayofuata siri zote za giza zikawa zimefichuliwa. Vihang alikamatwa na polisi kwa jaribio la kutaka kuweza kumaliza uhai wa mtu.
Thank aliamua kuweza kuvunja uchumba wake dhidi ya yule bidada Tuyet, na hatimaye akaungana tena na mchumba wake Naga pamoja na yule mtoto wake ambaye alikuwa bado yupo tumboni hajazaliwa. Kijiji napo pia kilirudi kuwa cha amani na cha kawaida. Hata hivyo, kwa Kian kesi haikuwa imeisha kabisa. Swali ni moja kubwa lililokuwa likiendelea kumtesa. Ni nani au ni nini hasa alichokuwa kikiona kama kiumbe cha pepo ambacho mara kadhaa kilikuwa kikimtokea na kumtesa? Wakati Moon akimsindikiza Kian kurudi nyumbani, alisema jambo ambalo Mwamba alilitumia kama funguo ya majibu yote. Huyu bidada Moon alikuwa anadai ya kwamba kila anapokiona hichi kiumbe hapati nafasi nyingine ya kuweza kukiona tena hicho kiumbe. Na kwa kutokana na hili tatizo lilikuwa limeendelea, basi wanakijiji waliaminishwa tiba sahihi ni kunywa dawa kutoka kwa mganga ambaye alikuwa akipatikana kwenye hicho kijiji. Moon akawa anasema ya kwamba alikopo na wasiwasi sana juu ya hali ya huyu mchizi wa kuitwa Kiang, hali ambayo ilimpelekea huyu bidada kuweza kuichukua ile dawa na kisha akaamua kumchanganyia mwamba kwenye chakula ili tu kutaka kuweza kumkinga dhidi ya ile hali. Sasa kama unakumbuka vizuri, mwamba alikopa kinywa ile dawa, na hapa ndipo ukweli wa kutisha ukafichuka kwamba ile haikuwa dawa ya kinga hata kidogo, bali ilikuwa ni dawa kali ambayo ilikuwa ikitumika kulevya. Sasa na hii dawa mara nyingi huwa inachanganyiwa na kutengenezwa kutokana na ile mbegu ambayo tuliiona pale mwanzoni kwenye kile kiatu cha yule bidada wa kuitwa Naga. Sasa kumbe wakati wote huo hakukuwa na pepo aliyekuwa akikitesa hicho kijiji. Wanakijiji walikopo wakiona kiumbe ambacho kilikuwa hakina kichwa, lakini yote hayo yalikopo ni matokeo ya ile sumu ya kulevya iliyokuwa ikiwasababisha kuweza kuona maono yaliyokuwa sawa, ikiwa ni matokeo tu ya udanganyifu wa zile kemikali ambazo zilichanganywa na mganga. Hayo mambo yote yalikuwa yakitokea kwa yule mganga wa kijiji. Swali jipya likaibuka, kwa nini huyo mganga aliamua kuweza kufanya hivyo? Akiwa na hamu ya kutaka kuweza kujua ukweli, Kiang alichimba historia zaidi ya kijiji, na hapa akagundua kitu muhimu ambacho kilikosekana. Familia ile ya watu 14 ambao walikatwa vichwa miaka 30 iliyopita haikuwa ni watu 14, bali ilikuwa ni watu 15 na mtoto mmoja mdogo aliyenusurika. Sasa huyo mtoto alijificha na kisha akawa anashuhudia kwa macho yake jinsi familia yake yote ambavyo ilikuwa ikiangamizwa, tena kwa kuweza kutenganishwa kichwa kando kando ya mto. Sasa siku hiyo huyu mtoto aliapa kabisa kuweza kulipiza kisasi, akaondoka na kisha akaanza kujifunza sanaa, na kisha baadaye kabisa akaamua kurudi ndani ya hicho kijiji, akagigeuza kuwa mganga. Sasa mpango wote wa kikatili na wa akili sana, alitumia dawa na kisha akawafanya wanakijiji waone maono ya tofauti ya kwamba pepo asiye na kichwa. Lakini chini ya hiyo hofu na udanganyifu huo, mwamba aliweza kabisa kuwadhibiti na kuanza kuwapunguza mmoja baada ya mwingine kati ya wale maadui zake ambao waliweza kufanya lile tukio na kuwakatisha moto kama vile alivyohitaji ama kama vile walivyoifanya familia yake ya zamani. Wanakijiji nao pia wakaamini ya kwamba hizi ni nguvu za kishetani. Kumbe haikuwa shetani, bali ilikuwa ni kisasi cha binadamu mmoja tu ambaye aliweza kufanyiwa mabaya dhidi ya wazazi wake. Kian pamoja na polisi wakavamia mpaka kwenye nyumba ya mganga mara moja, lakini walikuwa wameshachelewa. Hiyo nyumba ilikuwa tupu. Mganga muuaji wa kweli alikuwa tayari ameshatoroka, na hapa ndipo Kiang akawa amesimama hapa kimya na kwa hofu sana ya kugundua ya kwamba kijiji hichi kilikopo kikiangamizwa na kiumbe ambaye ni binadamu na hakuwa kiumbe wa maajabu kama ilivyosadikika hapo awali. Na hapa ndipo movie yetu inapofikia tamati. Asante kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa hii simulizi. I hope umeenjoy sana sana na sana na sana. Hii ni Bonge Story, usiache kucomment, kulike pamoja na kusubscribe. Mimi naitwa Kipaso Njeyala, paka kwa wakati mwingine. Oi.
Bonge Story.